Ejama, one time for you and two time for Schneider, na collab ya leo anafanya na mchizi anaitwa Gamc, rapper na msanii kutokea hapa nchini Tanzania, ila mishe zake nyingi anazipiga huko nchini Denmark, na leo amedondoka hapa. Tumekuja kufanya naye interview, ila ukimtazama kwenye bega lake huyu msanii ana tattoo ya hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia na tattoo nyingine ya wale watu ambao wameshika mwenge wa uhuru. So yuko hapa kupiga naye story. Jamaa, inakuaje?
Yo, mambo vipi?
Poa, shwari?
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Na niko poa kabisa.
Karibu sana Tanzania.
Asante mwanangu.
Hivi Denmark umekaa kwa muda gani?
Nimekaa kwa 22 years. Miaka 22. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukafika kule? Sasa hivi umerudi Tanzania kufanya issue zako za kimuziki.
Nimekaa kule kwa sababu bi mkubwa alipata nafasi ya kuolewa kule, ndio tukaenda Denmark tangia 99.
Maisha ya Denmark yako vipi labda ukiyakompare na ya Tanzania tangu ulivyorudi kwa mara ya pili kwa ajili ya kufanya issue ya kimuziki?
Maisha ya kule, unajua kule Denmark sio kama Bongo. Bongo kuna raha fulani, kuna vibe fulani la Kinyamwezi hapa nyumbani. Kwanza uko huru na enjoy, kuna bata, sio kama kule. Kule unajua maisha kule ni stress. Tunapiga kazi sana kuliko vitu vyote. Yaani tuko busy na kazi kila siku 24/7. Sio kama hapa nyumbani, niyo mnafanya kazi lakini sio kama kwetu bwana. Kwetu unapiga kazi, unajua unaingia kazini saa 2 mpaka saa 2 ya usiku unapata, yani kupumzika ni kidogo, sio kama hapa nyumbani watu wanaweza kupumzika lisaa lizima.
Jamaa, kumbe ni kweli. Kwa hiyo watu wa nje wanafanya kazi zaidi kuliko sisi watu wa huku Tanzania, eh?
Kabisa sana. Yaani sisi tuko kwenye kazi, ukiingia kazini unaingia kazini kweli. Sio kama hapa nyumbani unaweza katoka kasema ngoja nikale lunch masaa mawili. Si kule hatuna lunch ya masaa mawili. Dakika 10 15 unarudi job. Yeah man.
Niambie feedback baada ya kufanya kazi na Amber Lulu. Umerudi umefanya kazi na Amber Lulu, ilikuwaje? Ulimpata vipi Amber Lulu ukamshawishi kufanya naye kazi?
Miamba nilikuwa namjua, ambaye nimemjua muda mrefu kama mshikaji wangu. Tumefanya ngoma pamoja, lakini kwa sasa hivi hatuna ushirikiano fulani, hatuna hata yeye kunisupport kwenye hii ngoma, hajanisupport lolote zaidi, mimi napambana mwenyewe hapo. Yeah.
Anavimba, eh?
Yes, kawaida wasanii wa Bongo wanavimba, wanapenda kuvimba. Sio ambayo tunaanza lazima tuvimbie kidogo.
Ulimtumia cover ya kuposti?
Nishamtumia kila kitu. Lakini issue ni ile mtu anataka umpambe kidogo tena. Kwa sababu nishampamba zaidi wakati tunafanya ngoma studio nini, vitu vyote nimegharamia, mambo ya video mimi kila kitu. Na nimpa mkwaju mzuri, sijampa mbaya wala kabisa kabisa.
Umemlipa vizuri kabisa. Ngapi?
Siwezi kukuambia.
Sawa, kama unatuambie sasa.
Hiyo ni personal, siwezi kukuambia, lakini nimempa vizuri. Hiyo ni kweli nimempa vizuri na hawezi hata akisimama leo aseme ukweli. Ni ukweli nilimfanya vizuri, hata kila kitu, usafiri vyote vya, yani kila kitu wakati anakuja studio mimi nimegharamia, hata kwenda kuna shoot mimi nagharamia kila kitu. Kwa hiyo yeye hajagharamia lolote hata kuingia studio. Yeah.
Alikusurprise kwa kitu gani Amber Lulu wakati mpo studio session na rekodi kazi?
Mimi sioni surprise, alioni pale surprise. Mimi naona tu tumefanya kazi, tumemuita, tunakamwelekeza tunafanya nini, utaimbaje, utafanya hivi 1 2 3. Kafanya. Mimi naona kwanza kusema kweli niseme kitu moja, nime proud kimoja. Amefanya vizuri sana kwenye ngoma. Katika ngoma zake zote ninazisikia, lakini ukitoa ngoma labda moja mbili, lakini kwenye ngoma hii mimi naona hata yeye mwenyewe akisikia anajua pale alifanya vizuri, na nampa pongezi yake pale.
Twende kwenye pointi kuhusiana na hii tattoo ya hayati Magufuli pamoja na hii ngao. Hii tattoo ulichora lini?
Hii tattoo nimechora ina muda hata sikumbuki, na inaweza kuwa na miaka 5 6 ngao. Lakini Magu ni ya juzi juzi. Hii ngao kwa sababu mimi ni mzalendo na afu nakaa nchi ya nje. Kwa sababu watu wanaweza kuuliza wewe umetoka wapi Tanzania, wanajua ukiangalia ngao wanajua kabisa wewe ni Mtanzania halisi. Na mimi kwanza ni mzalendo, napenda nchi yangu. Ndio maana hata nimekaa miaka 22 Denmark, lakini sijabadilisha nini passport yangu. Bado na passport ya Kitanzania, lakini na uraia wa kukaa nje. Unaona? Na kumchora hayati bwana ni mtu ambaye ni jembe, ni ambaye sio bado tunakaa nchi za nje tunamuita mfalme wa Afrika. Ni mtu ambaye alijitoa mhanga kwa ajili ya Watanzania kuijenga nchi yetu, na mimi ndio napenda watu wazalendo. Tungepata watu kama Magufuli kama watano hapa Afrika nzima, tungefika mbali sana. Na ukiangalia mpaka sasa hivi hata watu wa nchi za nje wanamkubali huyu mzee, walisema yule mzee angeiokoa Afrika. Lakini bahati mbaya Mungu kaamua kumchukua.
Ndio hivyo, lakini nikaamua siwezi nikakaa mtu ambaye nilikuwa namkubali sana. Lazima niwe namwangalia sometimes, niangalie nisikilize maneno yake matamu alikuwa anatuambia mtanikumbuka, na mimi namkumbuka nikimwangalia hapa. Yeah.
Hii tattoo uliichora ukiwa nchini Tanzania, ukiwa Denmark?
Ikiwa nchini Tanzania. Kwanza nilikuwa nataka nichore kule. Nilipokuja Tanzania nikasema hapa nije nirudi huko nitakuwa nitachukua muda. Ngoja nichore tu moja kwa moja hapa.
Na nani alikuchora hapo?
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Magic Tattoo. Ndio alinichora tattoo.
Ilikuwa kwa shilingi ngapi alikufanyia?
Unajua nyie mnauliza haya maswali ya kuchora shilingi ngapi? Sio hela kubwa sana kivile, ni hela ya kawaida. Kwa sababu huyo ni mwanangu, tunajuana muda mrefu na amechora na hii tattoo hapa, kwa hiyo tulielewana tu kama 250.
250 milio.
Na mimi namaanisha 200,000, 250,000.
Sio milio.
Milioni wapi 250 babu, si ungeona nazunguka.
Au inawezekana hata ikawa 25,000 kabisa.
Kuna 25 babu, 25 kazi kwa 25 babu utapata wapi?
Sasa nini mmezoea kuongeza sifuri mbele.
Mimi sasa imekuwa 30,000 sasa tattoo kama hii. Mimi siongezi. Mimi kusema kweli, mimi si kama wale wanaishi maisha fake. Mimi nasema ukweli uliopo. Unaona mwanangu? So nikasema kitu cha bilioni 1 wakati cha 200,000. Hata ingekuwa 15,000 ningekwambia 15,000. Lakini sio 15,000 wala kwa hiyo hela milioni 250 hamna, ni 200,000.
Kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi kwa hayati Magufuli mpaka umefikia hatua ya kumchora tattoo hapo?
Ndakumbuka na mtu alikuwa anapigania maisha ya watu wa maisha ya chini. Ukiangalia kama mama ntilie, boda boda, unajua yani kama machinga, kuwasaidia wakina mama. Yeye imagine yeye ndio kafanya tukapata rais wa kike wa kwanza ni yeye. Hakuna rais yoyote aliyofanya, ni yeye. Kwa hiyo mkumbuka mambo mengi sana. Alafu na maneno yake alikuwa anasema, alafu alikuwa ni mtu ni jasiri, anajielewa, akiamua kitu anaamua pale pale. Sio wale watu waanza kuzunguka, yeye anasema pale ni kama uko na rafiki wa ukweli anakuchana pale pale ukikosea. Sio anasubiri baadaye awe mnafiki. Lakini yule mzee alikuwa ni mtu anajielewa, mzalendo, mtu mwenye roho ya huruma kuwasaidia. Ndio maana ukiona alikuwa anazunguka mikoani akisimama pale anatatua shida za wananchi pale pale. Ndio rais ambaye tunatakiwa tupate ya Tanzania au Afrika nzima. Ndio ile kitu anampenda ule mzee.
Wakati taarifa za msiba zinatoka, wewe ulikuwa Tanzania au ulikuwa kule kule Denmark?
Nilikuwa Denmark. Kwanza sikuamini. Sikuamini kwa sababu unajua tuwasikia kwenye mitandao, tukawa tunafuatilia baadaye, tukasikia nilipomwona Mama Samia ndio nikasema da. Kwanza kuna mtu alinipigia simu akaniambia, "Ji, angalia nini inaingia ITV, angalia." Nikaangalia sikuamini. Kwanza nililia sana. Yaani ni mpaka sasa hivi unajua, mpaka sasa hivi nasubiri nafikiria kama ni ndoto, lakini sasa hivi tunaanza kujua kama hayupo kwa sababu Magufuli hakuwezi kukaa kimya kwa muda huo mrefu. Unaelewa bro? So ini kimetokea kinatumiza, lakini tutafanyaje? Mungu ndo anajua. Lakini sisi ndo tunamwombea Mungu amlaze mahali peponi, na alisema siku moja atakuja kwenda kuongoza malaika. Tunaomba labda sasa hivi yuko kazini bwana. Yeah.
Mungu amlaze mahali pema. Una tattoo ngapi kwa hiyo sasa?
Kabisa. Labda 7 8 kwa sababu na tatu na mgongoni.
Na zote zinamaanisha katika maisha yako.
Za maisha na maana yake.
Kama hii ina maana gani?
Hii ni kitu ambacho nilikuwa napenda, ni kama beach lifestyle, you know, maji yale ya beach. Unajua beach maji you know?
Umechora mpaka maji Mnyamwezi?
Si kama maji, tunaona kama beach.
Maji yanakuja.
Si ndio hiyo nimechora. Alafu hii hapa ni rest in peace kwa mjomba wangu aliyefariki. Was my favorite uncle. Na hii hapa ni jina la mdogo wangu aliondoka wakati yuko mdogo. So that's why hapa ni na NWA nigga with attitude because I love, you know me, I'm a nigga with attitude, real nigga, you know. Yeah, that's what it is, baby.
Hapa je, Simba.
Simba sinampenda, ni mnyama anajielewa kule porini. That's I love it. Na hii hapa ni jina langu GMC. Yeah. Yes.
Una mpango kuongeza zingine lakini.
Sasa kwa sababu siwezi kuongea sana. Najua lakini labda baadaye. Ngoja tupumzike kidogo.
Nilisahau ili nimalizie pia. Wakati ukiwa nchini Denmark kuna ngoma za bongo ambazo ulikuwa unasikia zinalia kule.
Nyingi tu za kina Diamond, Alikiba, Harmonize, akina Darasa, Mr Blue, Fidi. Ngoma nyingi za wasanii kina Nandy, Zuchu, sasa hivi ndio anapenda ngoma zao sana nyingi. Yeah.
Siko ame take over kule.
Dada anajitahidi sana, anajitahidi sana yule dada. Akina Angel naye yuko mzuri sana, mimi namkubali sana Angel. Kwa sababu namuona kama dada anakuja na style yake fulani ya pop music, R&B. I love how she doing. She got nice voice.
Yeah.
Hizo ngoma ulizotaja za wasanii wakina Nandy, Alikiba, Diamond, Harmonize na Zuchu zinapigwa kwenye redio, TV?
Na redio ambayo wanazipiga, lakini sisi tunazipiga sana kwenye maklabu ya Kiafrika na kwenye sikukuu mbalimbali tunazipiga sana. Lakini kwenye redio sasa vile Ulaya zinaanza kupigwa. Nimefurahi, nimesikia ngoma ya Diamond ilipigwa kwenye TV moja inaitwa DR1, walipiga Diamond, Harmonize, Alikiba. Yaani sasa hivi wanakuja kuleta muziki ya aina tofauti Denmark sasa hivi.
Na kama anapiga kwenye hizo club wanaingia Waswahili tupu. Maana tunasikia watu wa nchi za nje kuna hizi club za Waswahili tupu, kwa hiyo automatically ngoma za Kiswahili zitalia sana kwenye hizo club.
Hamna bwana, si kwenye klabu zote hizo za Kiafrika wazungu wanapenda sana. Kwanza wazungu wanapenda muziki ile ambayo ya kurukaruka, muziki ya happy. Unajua wazungu wanapenda vitu vya kufurahisha, sio vitu vya huzuni, ndio wanachopenda. Kwa hiyo ukisikia ngoma kama Tetema, yani wanapenda kama ile Kwangwaru, yani wanakubali vitu kama vile Saluti, yani wanazipenda ngoma. Kwa hiyo wazungu wanapenda muziki wa kucheza, wa kufurahisha, kwa sababu wanasema muziki ya Kiafrika ni muziki mitamu.
Kwa kule soko letu lipo tu, wasanii wetu
Lipo sana. Lipo. Diamond amekuja mara mbili Denmark kupiga show. Na sio kwa walikuwa Waafrika tu, wazungu wamejaa, Waarabu, wa China, bado walikuwa kwenye show.
Basi sawa Gamc, nipe tano kama una cha mwisho cha kushare na mashabiki zako, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kufuate na wafuatilie zaidi kazi zako?
Ya mimi kwa jina naitwa GMC Singida Soja Wanyatu General. Ukiingia kwenye Facebook unaitwa Geoffrey Maglakin. Kwenye Instagram naitwa GAMC dash Wanyatu. Alafu na channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa GMC AK Wanyatu. Utanipata pale. Nachosema bwana Tanzania, niko hapa, mimi msanii wangu, msanii wenu. Msikilize ngoma yangu iko YouTube GMC Fichwa Mbalulu. Utanipata kule. Kwa hiyo tuko pamoja, one love, peace.